Ataniambia wiki hii hapa interview ni lini, lakini sasa kuna mtu nikamuuliza masharti ya hapo, akaniambia ukifanya interview ukipata unapimwa ndo unaingia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani niliposikia hapo nikatamani kumwambia niache kwanza habari za kazi kwanza. Ila kitu kaniambia acha. Nikasema nikamwambia na ukikataa, akaniambia hauna shida. Wala huku kama ukikataa basi.
Lakini sasa, lakini kazi ni ngumu. Kama umepata kazi ni kuomba Mungu.
Mimi na biashara zangu nyingine kwa sababu ndo kwanza nimemaliza chuo. Kwa hiyo na biashara zangu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema hivi, ukiona nalazimisha sana nitaacha.
Mm-mm. Weka humo
Au then afya yangu ikiimarika nitananilii, kwa sababu kama sehemu ya kujishikiza ipo tayari. Kwa hiyo mambo yakawa mengi. Alafu ni airport kule. Kule lazima upime.
upande wa nini?
DHL. DHL kule.
DHL inahusiana nini na damu?
So wanasema kule wanapima sijui.
DHL hapana.
Wanapima.
DHL.
Mm.
Hata akilini haingii. Hichi kipimo itizame.
Mm.
Kipimo kikiwa hivi,
Mm.
usalama wake unakuwa mdogo, kwa sababu mstari wa mbele hautakiwi kukatika,
Mm.
sawa?
Mm.
Alafu imekatika sehemu moja yote, huku umepungua.
Mm.
Kwa kama uwezo unao, lazima ugharamike tena kipimo kingine.
Nikakichukue tena.
Au kubali matokeo ambayo sio. Chagua kati ya hivyo vitu viwili.
Eh, leo mtachoma mpaka nikome.